Hujambo mdau na mfuatiliaji wa Arusha TV popote pale ulipo, basi ndani na nje ya Tanzania. Basi hii ni Arusha TV ambapo inakuletea mengi zaidi ya kimichezo, na ni kipi ambacho kimejiri katika viwanja, basi vyote hivyo utavipata hapa ndani ya Arusha TV. Exclusive kwa wiki hii ni kuhusiana na winga Mpanzu. Wengi wamekuwa wakisema Mpanzu atakuja katika klabu za Tanzania, lakini kweli alikuwepo afike katika klabu za Tanzania kutokana na alipata dau ama alipata muda wa kupata trial ya kwenda kuchezea nje pale KRC Genk. Lakini ukweli kumuhusu Elie Mpanzu basi ni exclusive kwa wiki hii ni kwamba winga Elie Mpanzu baada ya kufeli majaribio katika klabu ya KRC Genk alipokea ofa ya USD dola 200,000 weekend hii kutoka Simba, lakini amekataa ofa hiyo. Wengi wamekuwa wakishtushwa sana na ishu hii ya Elie Mpanzu, na pia bila kusahau Elie Mpanzu anatafuta timu ya Ulaya na anatamani kabisa kurudi kuchezea soka la Afrika, yani atamani kabisa hivi sasa, mpaka hivi sasa na mpaka sasa management yake inapambana kumtafutia timu kutoka barani Ulaya. Ndoto yake Elie Mpanzu ni kuja kuchezea timu za Ulaya na sio timu za barani Afrika. Basi mtu akiwa na ndoto kama hiyo, basi ni mara ngapi labda huenda unamsikiliza idea yake labda ikaweza kuwa nzuri, labda basi management yake hivyo imeamua kuchukua maamuzi ambayo yanaweza kawa yanamtengenezea furaha Elie Mpanzu kutokana na kiwango ambacho Elie Mpanzu amekuwa akionyesha uwanjani. Basi jina langu naitwa Sales Nicodemus.